Jina langu naitwa Gracius Fredrick, natokea kijiji cha Mwali, wilaya ya Kasulu.
Umeanzia wapi mpaka kuitwa producer?
Mimi kwa cha kwanza nikiwa bado darasa la saba nilikuwa napenda sana kuimba mziki. Kwa hiyo baada ya kumaliza shule ya msingi nikafaulu. Baada ya kufaulu kwenda kule sekondari, nikaona kila nikikaa tu nafikiria mziki, naona masomo hayaingii. Fika form 2 nikaamua kuacha shule. Nikaenda nyumbani nikakaa kwa muda kama mwaka mmoja hivi, 2012. Mimi na rafiki yangu mmoja hivi akaniambia bana tukarekodi wimbo mmoja hivi. Tukaja hapa Kasulu, alikuwepo producer mmoja hivi anaitwa Mchina. Ndio nikaja pale kwake tukatengeneza ngoma moja hiyo 2012 hiyo. Nikakaa sasa, yule rafiki yangu yeye akawa anaendelea kurekodi, ananiambia vipi, mbona urekodi? Namwambia najipanga, nikipata hela nitaenda kurekodi. Ilienda ikafika mpaka 2014 kwenye kampeni pale, akawepo jamaa mmoja alikuwa anagombea udiwani, akaja akatuambia bwana, naomba mkanitengenezee wimbo. Tukaja kurekodi tena siku hiyo, nakumbuka sijui ilikuwa siku gani hivi, tukaja hapo Kasulu kwa producer mwingine anaitwa Manyuki. Siku tukatengeneza pale, ikashindikana, akasema amechoka. Tukalala pale. Kama kesho yake asubuhi akaamka na kuja, tukatengeneza ngoma. Ifikia kama saa 7 hivi tukamaliza, sisi tukarudi nyumbani. Sasa nimekaa 2015. Sasa wakati bado yule yule Manyuki anatengeneza beat pale, alafu naangalia kuna vitu naviona, alafu natamani kumwambia, alafu naogopa, si unajua akiwa bado ndo mgeni wa ofisi za watu.
Sawa sawa.
Nikatoka hapo nikasema haina shida. Sasa ile kwenda nyumbani 2015, 2016 wazo likaja la producer. Sasa nikafikiria itakuwaje. Sasa nikafanya fanya kazi kule nyumbani, alafu baadaye mzazi maza akanisupport kiasi fulani hivi. Nikanunua vifaa vya studio. Hapo sijui kufungua hata kompyuta, sijui kompyuta ni nini.
Sawa sawa.
Nikatoka hapo nikaenda Mwanza. Nikaenda na vifaa. Kufika kule nikaangalia mazingira, alafu mwenyewe bado mgeni, nikaona hapa bado. Ikabidi nirudi huku Kasulu nyumbani. Kufika huku ndio nikafungua, alafu nikampigia mshikaji mmoja hivi wa Kigoma, nikamwambia bwana, wewe ni producer, naomba uje tushirikiane.
Na wakati huo umetoka Mwanza, ni kwamba ulikuwa tayari umeshajifunza uproducer?
Ilikuwa ni bado hapo ndo nimeenda kuangalia mazingira ya kule, ili kama kikaa fresh ndo nifungue studio kule kule, nianzishe studio kule kule.
Na ikiwa wakati huo ulikuwa umeshanunua vifaa?
Ni tayari nishanunua vifaa hapo.
Okay.
Sasa nilivyompigia mshikaji akaniambia hapo fresh. Sasa nilivyofika hapa siku hiyo naenda, akaniambia wana tayari nipo njiani nakuja. Kwenda kumpokea ni tofauti na yule ambaye niliwasiliana naye. Kumuuliza vipi? Akaniambia bana, jamaa ameniambia mimi nije badala yake kwa sababu na yeye kula na ofisi hawezi kuiacha kule, na mimi nilikuwa nakaa pale kwake. Akasema basi haina shida. Hapo sasa mimi na siku tuna siku kama takriban kama wiki tumekaa na vyombo ndani hatujui kuwasha kompyuta mzee. Na alipofika pale usiku kama saa 4 hivi, akafika anawasha, anaangalia, akapanga vya kupanga. Kumbe maskini ya Mungu na yeye sio producer, ni yule yule mtu nakuta yeye alikuwa mwigizaji. Kwa alikuwa anapenda sana kwenda pale studio kwa yule mshikaji. Kwa hivyo sikia hilo deal mimi nampa mshikaji, akamwambia amlengeshe yeye. Sasa akipiga beat pale kila naye kuja akija arudi. Akasema sasa hii ishakuwa hatari. Akaja jamaa mmoja hivi anaitwa Bosco. Yupo na jamaa mmoja hivi anaitwa Wibro Touch. Akasema bwana na sisi tunapiga piga. Akawa anapita pale anagusa anaondoka. Akiondoka yule mshikaji, wakiwepo wale washikaji hataki kukaa nao. Wakiondoka nawafuata nyuma, nawaambia naomba muwe mnakuja kunielekeza. Ila wakija hataki nijue kama hajui.
Sawa sawa.
Sasa ikaenda hivyo, baadaye nikaona hapa hamna. Sioni nachonufaika, yani nafikia hatua unakosa hata shilingi 10 alafu na ofisi. Nikasema hapa hamna. Ikabidi niongee na wale washikaji kina Bosco na Wiblo. Nikaongea na Bosco. Nikasema sasa mimi Nitakuja ukaa pale, lakini na ajira hata hapo tayari nishaomba ajira huko serikalini huko. Kwa hiyo matokeo akija vizuri mimi nitakuacha, ila nilikuwa naomba nikija nije na rafiki yangu Wiblo, ili nikitoka ubaki naye. Nikamwambia fresh. Ikabidi niangalie utaratibu wa yule mshikaji kumwambia aondoke. Yule mshikaji akaondoka. Aliondoka tukakaa pale na jamaa. Sasa hapo hapo alafu mimi mwenyewe ni kutoka nyumbani mpaka kuja hapa Kasulu nilikuwa bado niko na yule yule rafiki yangu ambaye tulianza naye muziki. Tukaja hapo. Sasa yeye akawa akiona wanapiga beat pale na yeye anapenda anagusagusa, alafu mimi naona aibu yani kukwenda kugusa pale, alafu mouse yenyewe kuitikisa hivi naona kazi ni vya kwangu hapo.
Na bado vyombo ni vya kwako.
Kawa msala. Kaenda sasa usiku wakitoka tu naangalia njia kwamba wamepitia wapi kutengeneza biti. Anaangalia alivyopanga kodi pale, alafu mimi nazigeuza. Natengeneza, nikitengeneza pale nikimaliza nalala kama saa 12 hivi, saa 11, saa 12 kasoro hivi ndo nalala.
Yaani usiku mzima tunaita kwamba umekesha.
Na kesha pale. Asubuhi akija namwambia nani kuna biti hapa siku ya kwanza. Kasikiliza, sema ni wewe eh. Sema basi unajitahidi unakuja kuja. Nikasema asante bwana. Kwa hiyo nikaenda hivyo nikaenda hivyo. Sasa wimbo wa kwanza nikasema ngoja nijitengenezee beat mimi mwenyewe niimbe, kwa vile na mimi najua kuimba. Nikatengeneza beat bwana. Nikarekodi nikamaliza. Kutoa ile ngoma kwenye speaker hizi za monitor unasikia sauti zinatoka. Ukienda kupiga kwenye sabufa unasikia beat tu.
Sauti haichomoki hiyo.
Sauti haichomoki hapo.
Sawa sawa.
Sasa hii ni hatari. Baadaye jamaa mwingine rafiki yangu akaja akasema naomba nitengenezee beat wewe. Alimleta kwanza rafiki yake, bana kuna rafiki yangu nataka nimlete hapo urekodi naye umtengenezee beat wewe. Nikasema poa. Sasa hapo nawaza sasa kija nitaanzia wapi? Baadaye hapo akaja nikamtengenezea beat. Bahati nzuri ikaenda vizuri. Ila baadaye yule mwenzangu kwa sababu yule Bosco alivyotoka akabaki yule Wiblo aliona beat mbona ikaa vizuri, akaniambia toka nimalizie, sababu yeye anajua mimi sijui. Nikampisha akatengeneza akamaliza. Kwa hiyo kaenda hivyo, bahati nzuri mambo yakaenda vizuri, nikaanza kutengenezea watu kazi, watu wanazielewa. Nilivyochomoa tu ngoma ya kwanza, ya pili, ya tatu, tayari watu mitaani, Taifa Taifa, nikasema fresh. Sasa katoka hapo sasa changamoto sasa inakuja hapo, unakuta mtu anakuja, oh, vipi mwanangu? Kwa sababu walikuwa wanakuja pale studio, mimi nimekaa nje. Situpo maproducer wawili, nimekaa nje, alafu watu wakija pale wananichukulia mimi kama msanii pale, na mimi nimekaa tu nje.
Kumbe ndo mwenye mali zenyewe zilizoko ndani ambazo zimemfanya huyo jamaa mpaka afike hapo.
Kwa hiyo wamekaa pale, aliyeko ndani ni yule mwingine ambaye alibaki pale Wiblo. Kwa akifika pale yeye mwenyewe anamuita Taifa. Wana Taifa, nataka nitengenezee ngoma. Hakatai aseme kwamba Taifa ni yule pale nje, anasema fresh. Anafanya nao kazi tu, namwambia hapo fresh. Mimi najua tu kama nachofikiria ni kitu gani, yani ninachotaka ni mimi ni kitu gani. Kwa hiyo ulienda hivyo, kaenda hivyo, ila katikati ndio ikatokea mizozo fulani hivi, mimi na yule mshikaji akatoka. Ikabidi nibaki mwenyewe.
Ubaki mwenyewe.
Kwa sababu Wiblo akaondoka.
Wiblo akaondoka.
Hayo yote kwa sababu yani changamoto kubwa ilikuwa kwa wasanii. Kuna wasanii wengine walikuwa wanakuja kigonga ngoma akimaliza wanamwambia tuwekee ile jingo la Taifa Taifa ile
Na wakati huo yeye anataka weka la kwake Wiblo au?
la kwake. Alafu yeye tayari kule alishamuita yeye ndo Taifa, alafu mimi hawanijui. Hapo unaona. Yaani mimi hawanijui. Wakija namkuta yeye ndo amekaa kwenye kiti pale. Kwa hiyo anamwambia tuwekee ile jingo la Taifa. Namwambia ile mara limefutika, mara alipo. Kwa hiyo baadaye ulivyojua ni mimi sasa. Wale wote ambao walikuwa wanafanya kazi naye wakahamia kwangu. Kwa hiyo ndo hapo sasa ikawa changamoto kwake. Anakuja, oh, maneno ikawa ni mengi, ila mwisho wa siku yeye mwenyewe akasema bana, hatujagombana wala nini, ila yeye mwenyewe tu akaona bana, mimi ngoja nitoke tu. Niache tu nani.
Kwa hiyo umefanya nyimbo nyingi sana za wasanii wa Bongo Flava.
Yaani kiufupi kwamba nimefanya kazi nyingi sana.
Na umeshawahi kufanya tathmini kwamba mpaka sasa umetengeneza ngoma ngapi?
Siwezi kwa kweli kusema kama nizihesabu mpaka zote, sina kumbukumbu nazo.
Je, ni kipi ambacho unaweza kukikumbuka katika historia nzima ya muziki ambacho unakiona mpaka leo huna uwezo wa kukisahau?
Yaani kitu ambacho naweza nikakumbuka kila siku ni kitendo cha kuwa mtu anashinda njaa, analala njaa.
Wakati gani?
Yaani wakati huo ndo ule wakati wa mwanzo mtu amefungua ofisi. Yaani nafikia hatua ni huna hata mia, yani unashinda njaa, unalala njaa. Unakuja.
Lakini wakati huo ulikuwa unarekodi nyimbo za watu kwa kulipi au ulikuwa unafanya
Yaani kuna ile mtu anakuja kweli kurekodi, alafu mtu anakuambia bana, sasa kipindi hicho ndo ile mwanzoni kabisa niko na yule producer, mtu akija leo harudi tena. Unaona? Alafu sasa akija sasa sio kama anakuja kwa ile ile bei, wewe umemwambia bana mimi nalikuja shilingi ngapi? Anakuambia mwanangu mimi na 10,000 hapa, alafu na 5,000. Alafu naangalia nikiacha hii hapa ndo mwanzoni mwanzoni unapita nayo. Sasa huyo amekuja mmoja 5,000. Alafu amekaa kama miezi kama miwili au mwezi mmoja umepita, hakuna mteja mwingine humu katikati sasa.
ndio unakuja kupata mwingine? Kwa lazima usugue bench kweli kweli
Mtu akawa anasugua benchi. Kwa hiyo changamoto ya kushinda njaa, kulala njaa sitoweza kuisahau katika maisha yangu.
katika maisha yako. Nadhani umekutana na watu wa Bongo Flava. Vipi changamoto zao kwa watu wa Bongo Flava?
Cha kwanza ni kutoka kusema kwamba wafike yani vile ambavyo mimi nataka.
Kivipi?
Kwa sababu 90% wanataka kuja kama ushikaji kwenye kazi. Kwa hiyo unajikuta kwamba yani hata kama una moyo yani kusema kwamba ngoja nifanye kazi kwa moyo mmoja, lakini nafikia hatua unasema da, sasa kila siku mimi nitaishia hapa hapa kutengeneza hivi. Kibaya zaidi ni pale unakuta watu ndo kama hivyo, wasanii wenyewe si unajua unamtengenezea kazi ni nzuri. Ila kitoka hapo kienda kwa producer mwingine anaanza kukusnitch, yule ni mbaya na nini na nini, alafu maneno anakufikia. Kwa hiyo unakuta hizo ni changamoto za wasanii ambao yani tuseme sijui niseme ni wote, kwa sababu wengi kishawafanyia ngoma tu. Kama akienda kwa producer mwingine lazima kwanza kusnitch wewe huko,
Ili waweze kupata bure.
ili waweze kupata bure.
Mpenzi mtazamaji, wewe msanii wa Bongo Flava, nadhani umesikia maneno kadhaa kutoka kwa producer Taifa. Asilimia kubwa mmezoea kusema producer nisaidie, bila kusahau kwamba wewe pia natakiwa uwe ndo chachu kubwa sana ya kumfanya producer ili kuweza kusimama kama producer. Kumbuka kitu kimoja, unavyotoa pesa kwako kumpatia producer wako, kaa ukijua kwamba ndipo unapomfanya kuwa na moyo wa kuweza kuwa producer mwenye kutengeneza ngoma nzuri, kwa sababu pesa yako hiyo hiyo inaweza kumsaidia yeye kuweza kutafuta elimu nyingine ya juu zaidi ili kufika kwenye viwango. Tupunguze blaza nisaidie. Hilo ni neno kwako wewe mtu wa Bongo Flava. Je, Taifa, vipi kwenye upande wa nyimbo za gospel nazo zikoje? Zimekaaje kwako?
Nyimbo za gospel tuseme kwamba gospel ni sawasawa na bongo flava. Labda kuzungumzia kwenye kwaya. Kwaya wale ni watu ambao unakuta ni wengi. Kwa hiyo kisha kuahidi bana tunakuja kurekodi, tuna nyimbo 8, 7. Bei ni shilingi ngapi? Ukishawaambia ni shilingi ngapi? Haya, wao tu wanakuambia haina shida, sisi tutakuja siku fulani. Basi. Lakini kama gospel mtu kujitegemea ni sawasawa na bongo flava.
Okay.
Kwa hiyo unakuta yani sio kwamba mimi sipendi kuwasaidia, ila nawasaidia na wabeba, inafikia hatua naona kama vile wao yani inafikia hatua mimi mwenyewe nawaambia bana, ifikieni hatua na nyinyi muangalie bana, kweli jamaa ashatubeba, lakini ngoja na sisi tujaribu basi kumuonesha moyo wa kusema tumtie nguvu, yani kusema kama na sisi tunapenda yani kile ambacho anakifanya yeye.
Na changamoto ni zipi kwa watu hao wa kwaya nao? Lazima kuwa na changamoto hapo kwamba kitu gani unachokiona kidogo wanafeli ambacho wewe hujakipenda, au changamoto ni zipi zinazotokea katika watu wa kwaya?
Watu wa kwaya changamoto ambao unakuta wanakuja kama ni wengi hivi kama 10, 20, lakini kwenye hao 10 utakutana na watu kama watatu ndo wanaweza kuimba. Kwa hiyo unashangaa wimbo mmoja au nyimbo hizo 5 kama huna yani ile kusema kama ngoja nitumie cheo changu hapo, unaweza ukakesha kwa hizo nyimbo 8. Naona la unakuta kwamba nyimbo zote 8 hivyo unakuta watu wanakuja kuimba kama watatu. Wengine inakubidi tu kwamba usiwavunje moyo.
Ukisha rekodi zile sauti ambazo unaona zimekaa vizuri, basi hao wengine ni kuwatenga tu pale kwenye mic. Wanaimba tu ili mradi na wao wajue kwamba wameingiza sauti, kumbe sauti haimo.
Kumbe sauti yao haijatumika.
Haijatumika.
Kumbe mnatumia usanii mkubwa sana ili kuweza kuweka mioyo ya watu kuwa sawa, kwamba wajue kwamba tulikwenda kurekodi.
Kwa sababu hapo ukimwambia bwana wewe huwezi toka, alafu akatoka moja kwa moja. Alafu pale pale kwenye ile ile ambayo wamekuletea na yale changiemo. Kwa hiyo unamvunja moyo, hata kesho kesho kutwa akisema tunarudi studio atasema mimi nitaenda kufanyeje? Wakati si rekodi, mimi sijui kuimba. Kwa hiyo unakuta tunawatia moyo kiu.
Sawa, najua Tanzania kuna maproducer wengi wakubwa ambao unatamani ungekuwa kama wao. Je, unatamani kuwa kama producer nani kwa hapa Tanzania?
Wa kwanza nitamani niwe kama Liza.
Liza. Unamkubali sana Liza.
Namkubali sana Liza.
Kwa nini?
Kwa sababu ukisikiliza mziki wake, mziki ambao yani kiufupi kwamba ndio maana unakuta nyimbo nyingi kama saizi lazima kwanza usikie mkono wake mle mix. Lazima ukutane na vitu yani kwa sababu mziki wake lazima usikie kila kitu. Sauti na beat viko vinaendana, yani viko sawa.
Vyote viko sawa sawa.
Kwa hiyo ndo
Ni kitu gani ungependa kuambia wasanii na au wateja wako wa mziki wa Bongo Flava, gospel kama ulivyosema, pamoja na kwaya? Ni message gani ambayo ungetamani sana kuwapatia ili waendelee kufanya kazi pamoja na wewe?
yani message ni kwamba cha kwanza tu kwamba mimi niwashukuru kwanza kwa wale wote ambao ni wateja wangu na wale ambao wanafikiria, kwa sababu wanafikiria kuja kufanya kazi kwangu, na wale wote ambao wananikubali mimi nawapenda, cha kwanza. Cha pili kwamba mimi ninavyowapenda basi na wao wajaribu kunipenda hivyo hivyo. Tuendelee kushikamana ili na sisi siku moja tufike kwa wale ambao kwa zile level ambazo na wengine wenzetu huko hapo. Yeah.
Okay. Mpenzi mtazamaji, umesikia mengi kutoka kwa Taifa. Tutamtafuta wakati mwingine, tutazungumza naye mambo mengi sana na kujua ni namna gani anavyoweza kutengeneza biti, ni vifaa gani anavyotumia kwa ajili ya kutengeneza huo mziki ambao leo tunakwenda kusikia. Nadhani pia Taifa umemsikia ni producer, lakini ambaye ni producer ambaye pia ni msanii. Hebu tukapate vocal kidogo kwa mbali, tusikie ladha ya mziki anaokwenda kuimba. Karibu Taifa kwa ajili ya nyimbo moja tu. Au kama una nyimbo nyingi basi tunaweza kutupiga nyimbo kadhaa hapa basi watu wakamfahamu Taifa ni nani.
Kwenye nyimbo hapo da naona kama vile umeshtukiza brother.
Hebu tupe mambo bwana, tusikie hata kidogo basi, hata nyimbo yako moja, afu baadaye tukaicheze huko chini kwa chini.
Sijui hata niimbe wimbo gani hapa.
Kuna nyimbo nimesikia sio Hasila. Hebu tupigie Hasala.
Sawa.
Hasala, yes.
Ila sasa sijaikali vizuri. Ngoja nijaribu kidogo.
Jaribu.
Kama uaminifu alinipa nami kibanda changu nikajenga, kwa mapenzi aliyonipa sikujua kama angenitenda. Kumbe mimi kwake pambo, anayempenda yupo, mimi kaniweka kando. Kumbe sijaikali vizuri bwana.
Hiyo ni ladha inayotoka kwa producer msanii Taifa. Okay, tutakuchezea kinyimbo kidogo kwa chini hapo, utabaki unakisikilizia ladha ya producer Taifa.
Kama uaminifu alinipa nami kibanda kwake nikajenga, kwa mapenzi aliyonipa sikujua kama angenitenda.
Mimi naitwa Joe.
Kumbe mimi kwake pambo, anayempenda yupo, mimi kaniweka kando, ila nitazoea. Kumbe mimi kwake pambo, anayempenda yupo, mimi kaniweka kando. Kisebu changu kisebure, mtoto kasimama dede, kumbe bure, anayependwa ni bure. Kisebu changu kisebure, mtoto kasimama dede, kumbe bure, anayependwa ni bure. Nishajua hasara, nishajua hasara, nishajua hasara, nishajua hasara. Kama kupenda moyo ni sawa, ni sawa. Wache Imani kupenda tena sitaki, maana naona kama wanauchezea moyo wangu. Kisebu changu kisebure, mtoto kasimama dede kumbe bure, anayependwa ni ndegure. Aya, aya. Kisebu changu kisebure, mtoto kasimama dede kumbe bure, anayependwa ni ndegure. Aya, aya, aya. Kwanza mapenzi hayana tamaa, nishajua yanavyorangani kapepo mwana, nishajua beze unaipenda unakonda, yulolompenda yetu anadunda.